Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana, karibuni sana katika kipindi hiki sasa cha michezo. Ni michezo ambayo TV yetu ipo sana imeegemea kwenye michezo. Hii ni michezo ambayo imekuwa kama breaking news baada ya skendo tulizozipata Simba Sport Club hapo zinazoendelea kati ya Mo na viongozi wa Simba ambao wakiwemo wakina mzee Kilomoni, ambao sasa kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV, mtangazaji wenu wa kila siku. Yeah, katika kipindi hiki hapa tunakuja kuangalia na habari tulizozikuta sasa. Hizi zingine zinakuwa ni tetesi na fununu ambazo zipo chini ya carpet ambazo sasa zinakuwa zimetapakaa ndani ya Msimbazi kama hujui. Kitu cha kwanza, jitahidi sana kusikiliza kwa makini, mara ni habari yenye straight through, yenye mpangilio ambao sasa inaanza mwanzo hadi to Z. Simba Sport Club, kuna wazee wa Simba Sport Club ambao sasa hao ndo wenye nguvu zaidi ndani ya Simba Sport Club. Hata watani wao Yanga wapo wazee wa kina ya Kilimali. Huku Simba Sport Club inaonekana ya kwamba kuna wazee wana njaa, wanataka hela za Mo Mohamed Mo, kwamba bilioni 20 zile alizoahidi mbona hazipo? Cha kuhuzunisha ni kwamba je, kama milioni 20, bilioni 20 hizo Mo hakutoa, ni vipi sasa walimkabidhi vipi timu na timu imefikia malengo kama haya ya kufika hadi robo finali, na wana Msimbazi, mashabiki wa Simba wanajivunia Mo kwamba amewaweka vizuri, maana mashabiki kitu wanachokitaka hawataki pesa, wanataka furaha ya moyoni. Sasa hichi kitu tumekuja leo kuambia kama wanavumbua TV kwamba hii ndo tunaanza sasa slogan hii. Mo amesema hizo bilioni 20 na mwenyekiti wa Simba ndizo walizozikalia. Mwenyekiti wa Simba huyu ambaye ni mwenyekiti wa Simba wa sasa hivi Swedi Nkwabi ameamua ya kwamba hizo hela zikiwa kwenye kaunti ya Simba Sport Club ni kwamba yani kuna panya watakula, yani panya ni wengi. Maana panya ni nini? Ni wale viongozi wengi wa Simba ambao wanaingilia madaraka bila kuitakia Simba mambo mazuri ya kwamba wao na uwanja. Simba wana miaka mingi sana kuanzia mwaka 1936 mpaka sasa hivi hawana uwanja. Ni timu kubwa. Azamu imeanza 2007 lakini na uwanja. Sisi hatuna uwanja. Sasa huyu ni maneno ya mwenyekiti wa Simba Sport Club, wamesema wanachotaka wana Msimbazi ni kwamba kuiona timu ya Simba hata kama ikija kukosa mdhamini baadaye ije kujiendesha. Sasa kuja kujiendesha, haiwezekani kujiendesha wakati tunatumia viwanja vya taifa, viwanja vya nchi yetu, ambayo Simba ni timu kubwa. Tukiwa na uwanja wetu itakuwa ni kitega uchumi kikubwa, hata Mo baadaye akija kuondoka, ili baadaye sasa tuweze kutegemea viingilio vyetu na vitega uchumi vyetu ambavyo vitakuwepo katika uwanja humo, itaweza kulipa wachezaji na wengine na makocha na kila kitu ambacho kitakuwepo Simba. Habari, kama mimi ni kiongozi wa Simba, kama mwenyekiti wa Simba, nimeamua kujitoa mwanga, kama ni kufa nife, ila uongo mbaya, hizo bilioni 20 sio kwamba Mo hajatoa. Mo ametoa, ndizo zinazojenga uwanja wa Bunju kule, na uwanja ule utakuwa ni wa kimataifa, ndizo maana hela zitakuwa nyingi, na hizo hela ni ndogo sana kwenye uwanja. Lakini sasa bora iwezekane ya kwamba Simba ilinunuliwa kwa hisa na hizo hela zimefanyika, sio kwamba ni hela zangu wala sio kwamba ni hela za Mo. Hizo Mo amechukua hisa kwa Simba, ina maana ni kwamba mimi na Mo sasa, kwa vile Mo ni mfanyabiashara mkuu, ana uwezo mkubwa wa kutusaidia, ndio maana sasa ndo naungana naye kama mwenyekiti ili tuweze kufanya kuijengea Simba uwanja ndani ya miaka yangu 5 hii ya uongozi. Nataka niweke kitu ambacho hata nikifa waseme mwenyekiti ambaye hakuwa na uchu wa madaraka ni mimi. Na itakia Simba mambo mazuri, maana mimi ni shabiki wa Simba tena mpenzi wa Simba. Ya maana mimi sijaja kwa ajili ya maslahi, nimekuja kwa ajili ya kitu kile ambacho kimenileta Simba. Wana Msimbazi wanataka kufurahi. Hakuna shabiki ambaye anataka siku leo Simba iwe vizuri kesho iwe vibaya. Kisa ni kwamba hiyo bilioni 20 zikiingia ndani ya mifuko yetu zitakuwa kila mtu atazitaka ili wagawane familia zetu ziweze kunenepeana, wakati hizi ni hela za umma ambazo ni timu ya Simba Sport Club ambazo sasa inatakiwa kionekane kitu, hisa za Mo zimeenda vipi? Na Mo kama atanunua hisa sio kwamba yeye atajenga uwanja, ananunua hisa kwa ajili ya kuendesha timu, ya kulipa wachezaji na kuendelea. Lakini hizi hela ambazo tunapewa sasa ndizo zinazotakiwa zifanye kazi, maana kama hii ni timu ya kwetu sisi, sasa hatuwezi kumtegemea Mo kutujengea uwanja.
Ila sasa hisa alizonunua kupitia bilioni 20 hizo sio tena za Mo, ni zetu sisi wana Msimbazi, ndizo tulizoamua kufanya mambo makubwa ambayo tunajenga uwanja ambao ndio kwa uwanja mzuri katika klabu za Afrika hapa, nao uwanja huu utakuwemo katika kuwa uwanja mzuri. Ndizo maana ya hisa kwamba hisa zimenunuliwa zinafanya kazi, sio kugawana viongozi. Hayo ni maneno niliyonukuu ya kiongozi wa Simba Swedi Nkwabi ambaye ni mwenyekiti wa Simba Sport Club. Kumbe hela za Mo bilioni 20 kama wanavumbua TV tulivyowaambia sasa hivi sasa ndizo zinazojenga uwanja wa Bunju. Asante sana, endelea kusubscribe na kulike na kucomment na Mindo Fabidigo TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.